Namna ndio hivyo, tumeng'oa nanga katika ukumbi wa siasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai, na ndivyo nilivyokueleza kwamba hii leo tunaangazia siasa za upinzani. Ni nani huyo atakuwa mgombea ambaye atapeperusha bendera ya upinzani, wakati ambapo vinara wa upinzani wapo bado katika mazungumzo na wengine wanasisitiza iwe mbinu kupitia mbinu mbalimbali ambazo zinastahili kumtafuta yule ambaye atapeperusha bendera ya upinzani. Wiki hii na ambayo ni wikendi, kinara wa chama cha DP aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Biden Muturi, na ambaye ndiye mgeni wangu siku hii ya leo, alisisitiza kuwa muda unayoyoma na kuwa upinzani haustahili kuogopa lolote, unastahili kusema ni nani ambaye anastahili kukua kinara wa ama yule ambaye atapeperusha bendera ya upinzani. Wakati ambapo tunazungumzia hilo, kumbuka pia hii leo ni siku ya Sabasaba, siku ambayo imeshuhudia wingi wa uimarishwaji wa usalama na vizuizi na pia kukamatwa kwa baadhi ya watu ambao walitamani kushiriki maandamano ya amani kuadhimisha siku hii. Yote hayo tutaangazia siku hii ya leo. Karibu sana studioni, mgeni wangu siku hii ya leo.
Asante sana.
Umekuwa namna gani?
Leo nimekuwa shwari.
Umekuwa shwari. Umekutana na vizuizi ukija huku?
Niliziona mchana na asubuhi na kila pale nimeona polisi wako wengi sana.
Labda niulize hili, siku ya Sabasaba inapoteza ile meaning yake?
Sio labda imepoteza kwa wale ambao wako katika mamlakani, lakini ni siku muhimu sana katika historia ya nchi hii, kwa sababu tukiyakumbuka wale sisi ambao tulikuwepo, wale waliotutangulia wakina Jaramogi Oginga Odinga, Ken Matiba, Charles Rubia, Raila, Paul Muite, hiyo grupu yote, James Orengo, au wakati walikuwa wanapiga yale walikuwa wanapigania ilikuwa mambo ya msimu wa muhula wa vyama vingi. Na ikawa wakati, kwa sababu wakati ule ilikuwa chama cha KANU peke yake. Kwa hivyo hii ni siku ambayo umuhimu wake huwezi potea. Labda watu wapende tu wenyewe
Ipotee.
Kujisahaulisha, lakini kwa wale ambao wanaunga mambo ya demokrasia katika nchi yetu ni siku ya muhimu sana.
Wakati tunasema pana umuhimu, hii leo maafisa wa polisi ama idara ya polisi imefunga kabisa jiji lile la Nairobi kuingia haswa eneo lile la bunge, na pia kuna wengine ambao wamekamatwa katika maandamano, na nikawa nikifikiria kuna umuhimu wa maandamano kwa siku hii.
Umuhimu bado uko kwa sababu wanaharakati wale walikuwa wametoa habari kwamba watakupeleka petition yao katika bunge, na walikuwa wameelezea vizuri, kama nikikumbuka vile niliona wakisema walikuwa waanzie pale Jeevanjee Gardens, watembee polepole mpaka pale bungeni wawakilishe ile petition yao. Kwa hivyo sikujua kwa nini nilipoangalia mimi katika vyombo vya habari ilionekana leo kama polisi walikuwa wengi kushinda
Wananchi.
wananchi wenyewe. Lakini unajua hata kama watakuwa watu 5, watu 10, bora wapewe ulinzi
Itaji.
inavyofaa, wapeleke ile petition. Na kwa sababu ni jambo la kawaida liko katika katiba, naona ni jambo la kuhuzunisha kwamba maafisa wa polisi wanaogopa kusikia mtu akisema ako na petition anataka kupeleka popote, wanaanza kuhofia kutakuwa na ghasia. Lakini vile niliona leo hakuna watu ambao wangeleta furugu lolote pale. Ilikuwa wale walikuwa watu wachache sana, wangepewa tu nafasi waambiwe kama vile mlitaja mtapitia hapa, tutawahakikisha kwamba mtaenda vile inavyopasa, polisi wakichunga wale wengine ambao wako na pia na uhuru wao wa kwenda katika shughuli zao, wale ambao hawataki mambo ya kuandamana waende waendelee na shughuli zao.
Swala la ama nitasema memories za 2024 Juni hazijatoka katika akili ya viongozi na haswa serikali na pia maafisa wa idara ya usalama. Labda hii ndio hofu kuu wakati ambapo kunahitajwa maandamano, wanaona tu wafunge.
Lazima iwe namna hiyo, kwa sababu nafikiri wanaona vile ilitendeka wakati ule, na kweli wale ambao walikuwa wanaandamana walikuwa na haki yao, lakini kuna wale wengine ambao waliingilia wakaharibu. Kwa hivyo sijui serikali ndio inatakiwa, in fact tunatakiwa tufanye training ya kutosha kwa maafisa wetu, wajue kama mtu anasema anaenda kupeleka, ako na jambo fulani, anataka kuwakilisha pahali fulani. Kama vile huwa tunaona madaktari wanasema tunaenda tunapeleka malalamishi yetu katika Wizara ya Afya, wanapeleka pale. Walimu pia tunaona wakisema watapeleka aidha kwa TSC ama kwa wizara, wanapeleka.
Swala la gunism ni kitu ambacho kimeibua wasiwasi mkuu hata kwa maafisa wa usalama, licha ya kuwa PS Omollo, viongozi katika usalama wote wanasema hakuna watu ambao wanakamatwa, ila swala la gunism ni kitu ambacho kinatishia pakubwa katika masuala ya usalama. Labda ukiwasikiza wale viongozi wa usalama wanasema la hasha, hatutakubali watu kuingia huku, manake hatutajua wauni ni akina nani na labda wale waandamanaji halisi.
Lakini ukweli ni kwamba tumewaona mara kwa mara katika runinga, maafisa wa polisi wanasimama hapa, wale magoons wako nao pale, kama vile tuliona juzi pale Keumbu, wanasimama sambamba na goons na hawashiki. Sasa inakuwa mimi nilimwangalia huyo PS Omollo akizungumza nikashindwa, siku hizi inaonekana kila mmoja amesoma kutoka kwa mkubwa yao. Unaweza simama mbele za watu the whole world useme hakuna mtu ameshikwa. Ili hali tuliona watu wanashikwa, hata leo tumeona watu wameshikwa, polisi wako pale, watu wanashikwa wengine. Hata iko gari moja ya polisi niliona imetoroka, walikuwa wanataka kuweka mtu kwa gari ya polisi na ikatoroka. Wakaanza kulalamika, la gari ya polisi imekataa, wanashikwa wawekwe ndani yake. Wanawekwa kwa zile masubaru. Kwa sababu serikali niko na jukumu la kuhakikisha usalama wa mwananchi na mali. Sasa kama serikali inasema si hao wanashika watu, wanakamata watu, iko na jukumu la kukamata wale ambao wanakamata basi. Na serikali iseme wale ambao walishika watu hawakuwa maafisa wa serikali ama wa polisi, kwa hivyo na tumewashika, tumewashtaki. Hatujaona serikali ikifanya kitu jambo kama hilo. Kwa hivyo nani hawa? Na watu naona wanakuwa na mabuduki. Nani hawa wanakubalishwa kuja katika barabara za jiji la Nairobi? Wako na mabunduki tunaziona, wamejifunika nyuso zao, hawatambuliki, lakini wanashika wananchi wengine ambao tuseme watu kama hawa leo hakuna fujo yoyote wamefanya, hakuna duka lolote hata wamesemekana wamefuja ama wamepora. Hawa watu wameshikwa wakiwa kwa barabara, utasema umewashikia nini? Unajua, inakuwa jambo la kuhuzunisha sana kuona maafisa wa serikali vyeo vya juu kama huyo PS Omollo kusimama mbele za watu na kusema hakuna mtu ameshikwa. Surely. Sasa lazima itakuwa sasa hatujui siku hiyo ingine sasa labda utamwambia yeye, wewe ndio unaitwa Raymond Omollo, asema hapana, sio mimi. Sio mimi naitwa Raymond Omollo. Kwa sababu imekuwa mambo ya kukanusha, ndio sasa imekuwa mtindo wa serikali.
Labda mambo yatabadilika. Niruhusu niingie katika maswala ya siasa na haswa ya United Opposition. Na wikendi siku ya Jumapili ulikuwa na matamshi kuhusiana na kile ambacho unadhania. Labda tusikize hizo sauti ya kwako, ya kinara wa DCP Rigathi Gachagua na pia ya Martha Karua kuhusiana na swala hili ya mahali ambapo United Opposition inaelekea.
Kati ya hao wote tumesema mimi nitamsupport, nitamuunga mkono ndugu yangu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuwa mgombea uchaguzi wa kiti cha urais ya upinzani.
We are too intelligent for you, Kasongo. Ulitudanganya sana sana, tunakujua. As unaandika ma headline ati Kalonzo amesema mimi nimesema ni yeye. Mimi sijasema na siwezi. Sisi tunazungumza. Na hakuna haraka. And I want to tell you, Ruto and your people. Mngoje, candidate atatoka huko mwisho when there is nothing you can do. Tutakufanyia vile tulifanyia Moi. Vile Kibaki na watu yake walifanyia Moi. Walitangaza mtu kama imebaki mwezi mbili.
Hatujafanya the rules, the structures for announcing. So if anybody is saying they are announcing, it is not for the united opposition, it's for them only.
Wewe unasema ni wakati. Rigathi Gachagua anasema la hasha, ni huko mwisho. Martha Karua anasema hatujakubaliana. Na nikawa nikijiuliza, how united is the united opposition?
Unity is not gauged by what the opinions expressed by people, individual opinions. Rigathi Gachagua is addressing William Ruto. Yeah? Anamwambia, wewe kama unafikiria sisi ni wajinga, tutakushangaza. Yeah? Na hiyo he is perfectly in order to say that. Martha Karua is addressing the issue of agreement, procedure. Mimi, I spoke about my preference if I'm not the one. There is no confusion about that. But my personal opinion is, and this is my personal opinion, even when we meet together, everybody comes with their own opinions. You bring those very varying opinions, then you agree, you discuss and agree. But I'm just saying, we've been talking and talking and telling Kenyans that whenever we go, as you see us, we will be able to bring you one candidate, one person. And everybody commits that whoever it is that will be picked, I will support. I say, now because we have moved to so many places, it will be unfair to us to start going back there and telling them the same, same story. The people are tired. People are going to tell us, sasa mkwani mpaka sasa hamjasikizana.
Rigathi Gachagua anasema endapo mtataja mapema, labda Rais William Ruto na kikosi chake pia watakuwa na mbinu ya kushawishi mambo tofauti.
Wacha niseme hivi, vile mimi naamini, hakuna kitu chochote William Ruto atafanyia mtu yeyote yule ambaye tutatangaza tuseme ndio huyu, kwa sababu William Ruto anajua kila mmoja wetu ni nini ambacho amebakia kufanya. Tukisema ati ataua, kwani si anaweza kutuua hata sasa kama akitaka,
Na kuuliwa haiwezekani.
Kama anataka kuua, kwa sababu unajua, kwa sababu amejulikana kwa hiyo mambo ya,
Hatuna ushahidi wa hilo.
Anyway, watu hiyo wachia mimi kwa sababu niko na mambo mengine nafuatilia kuhusu utawala wake.
Hatuna ushahidi wa
Lakini kusema ati mtu akitajwa ati Ruto kuna jambo lolote atamfanyia, ati amshike ama hakuna mtu, mimi sina kashfa yoyote. Sijui kama Rigathi yako na kashfa yoyote, mimi sijasikia. Huyu Matiang'i sijasikia, huyu Martha sijasikia, Wamalwa, Sifuna.
Unasema mweke kinara wenu paruanja wakati
Mimi vile nasema, na ndio nilijaribu kuelezea Wakenya. Unajua kila wakati tunasema, tunapenda kusema, unajua vile ilifanyika wakati ya 2002, wakati ya NAK. Mgombezi Mwai Kibaki alitangazwa pale kama imebaki mwezi 2 na nafikiri siku 15. That is true, it's factual. That is correct. But mimi nataka kutofautisha wakati ule Rais Moi hakuwa akiwania kiti chochote. Today William Ruto is going to defend his seat. So those are completely different things. Na nasema hivi, tukiangalia hata pale wale walikuwa katika mlengo wa upinzani wakati ule walikuwa Mwai Kibaki, kijana Wamalwa the late, and Charity Ngilu. Lakini kwa watu wengi sana ambao walikuwa wanajua historia ya Kenya, mwaka wa 1997 Rais Moi alishinda uchaguzi. Namba 2 yake alikuwa Mwai Kibaki. Namba 3 alikuwa Raila. Namba 4 alikuwa Michael Wamalwa kijana. Namba 5 alikuwa Charity Ngilu. Sasa wale walikuwa kwa upinzani 202, walikuwa ule alikuwa namba 2, ule alikuwa namba 4 na ule alikuwa namba 5. Kwa expectations za watu wengi sana, Hata kama ungeuliza mtu yeyote nani kati ya hawa watatu atakuwa mgombezi atapewa tikiti ya upinzani, ilikuwa almost a settled thing that it was going to be Mwai Kibaki. Upande wa KANU wakati ule Mzee Moi hakuwa akisimama tena, lakini alikuwa ameleta wale vigogo wote, eh? Alikuwa amemleta Raila akawa katibu mkuu wa KANU, akiahidiwa kwanza atakuwa mrithi.
Atakuwa.
Akamleta Uhuru Kenyatta kama vice chairman, pia yeye alikuwa anaahidiwa. Noah Katana Ngala naibu mwenyekiti, pia alikuwa anaahidiwa. Musalia Mudavadi naibu mwenyekiti, hata yeye alikuwa anaahidiwa. Kalonzo Musyoka naibu mwenyekiti, pia alikuwa anaahidiwa. Na wakati ule ule kulikuwa na makamu wa rais Profesa George Saitoti, hata yeye alikuwa anaona inaweza kuwa watu sita.
Ninawe.
Lakini mzee Moi sasa vile mambo, kwa sababu hawa watu wote alikuwa na kila mmoja anapewa na wanaongea na yeye, kila mmoja anaona inaweza kuwa mimi, inaweza kuwa mimi. Mzee Moi alichukua muda mrefu sana vile mpaka kila mtu, kila mmoja wao sasa akaanza kujiuliza, kweli itakuwa, kweli itakuwa. Na kwa sababu kila mtu alikuwa na hamu, wakati mzee Moi alienda akatamka kwamba itakuwa Uhuru Kenyatta, hawa wengine wote watano, hata Musalia alienda akafurutwa tena baadaye, hata yeye wote walitoroka. Walipotoroka waliacha KANU ikiwa a shell. Eh? Sasa ndio hiyo nimepeana hiyo analogy, eh? Kwamba pahali tuko katika upinzani leo, the alternative government, we are actually in a situation comparable to KANU in 2002 when Moi took too long to name the successor. Na wakati na kwa sababu kila mmoja alikuwa na inaweza kuwa mimi.
Unahofia.
Wakati alitaja tu ni huyu, walipoondoka namna hii, KANU ikaanza
In short unasema mtaje mwa kuondoka aondoke, wa kubaki abaki.
wa kuondoka waondoke mapema. Ndio mimi nasema, na hiyo ni maoni yangu. Sijasema ati wengine wako na makosa kuwa na maoni tofauti, kwa sababu hii ni demokrasia.
Lakini kulingana na wewe you are preferring Kalonzo Musyoka, na kuna wale ambao wanasema is the most preferred saa hizi kuwaongoza nyinyi katika upinzani. Endapo atatajwa huyu, unaona wengine wakiondoka kama ulivyopeana the analogy?
Hii analogy nimepeana kwa sababu nataka kuondoa ile mafikiri ya kusema ati wakati huu ni kama ule wa NAK. Eh? Ule wa NAK ulikuwa tofauti. Ndio sababu nimepeana hii analogy. Na watu waangalie tu, waende wajaribu tu kufikiria waone kama vile nasema whether it makes sense. If they think it doesn't make sense, they are still at liberty to disagree with me. Mimi am a Democrat. Lakini nimesema kama sio mimi, ule mimi naona ambaye nitaunga mkono na nimeamua ni Stephen Kalonzo Musyoka.
Kukitajwa mwingine kama Daktari Matiang'i, Martha Karua, Rigathi Gachagua, utakuwa umeona kama wanafaa, manake nyinyi wote mko katika United Opposition.
Nimesema mimi, unajua bado hatujasikizana.
Kama wewe.
Kwa maoni yangu mimi, pendekezo langu Stephen Kalonzo Musyoka.
Endapo kila mmoja ataanza kusema kwa maoni yangu nataka huyu, kwa maoni yangu nataka yule mwingine, huoni kidogo inatishia udhabiti wa United Opposition?
Actually, the more they say that, the better, so that tuketi pamoja sasa. Ndio sasa hiyo ndio itatuleta pamoja, tuseme sasa ndio hii maneno isitambaratishe. Kwa nini hatuketi pamoja? Tulikuwa tuketi kwa mkutano mwezi uliopita, ikaahirishwa.
When was the last time mlikuwa na mkutano?
Kulikuwa na sababu, kwa sababu tulikubaliana vizuri, kwa sababu wakati ule mkutano ilikuwa ifanyike siku ya Jumatano na uamuzi wa ile kesi ya Riggy G ulikuwa on Monday.
Ukakuwa
Tukaona kweli itakuwa vibaya, hatukujua uamuzi utakuwa namna gani, lakini tukasema sio nini, it's not good because we don't know vile uamuzi utakuwa.
kukosa kwenye.
Wacha tupeane nafasi Tupeane nafasi ndugu yetu kwanza uamuzi utolewe, alafu we internalize it. Ndio tukasema tukaahirisha huo mkutano. Tulikuwa tufanye huo mkutano tena mwezi wa tatu ama mwezi wa pili, tena ikaahirishwa, ikawa watu wengine hawajasoma ile document ambayo imetayarishwa na wale technical people tuli appoint.
Kwa hivyo ilivyo kwa sasa mnapapasa kama vipofu gizani, maanake hamjakuja pamoja mkaleta mawazo pamoja.
Ni kweli hatujaketi pamoja tuseme hii na tuangalie ile document. Nimeuliza wenzangu, tafadhalini endeni kwa wale tulituma kwa coalition building team, chukueni ile document ambayo wametengeza, isome, ndio tukiketi pamoja isikue ati oh, mimi sijaiona, naiona mara ya kwanza, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida the last time. Ilisema oh, hii document tumeona saa hizi, nikashindwa sasa hii document.
Wengine hawakusoma.
Si kila chama, kila mmoja wetu tuna wawakilishi wetu katika ile kamati. Kwani hampewi report ile kazi wanafanya kule? Mimi nilikuwa nimesoma na niko na details yake kabisa on my fingertips.
Kuna kitu ambacho wengi wa Wakenya wakati walijua utakuja kulizungumzia hili, walisema ni formula gani ambayo hii upinzani ama United Opposition wanapania kutumia kuhakikisha kwamba at least they get the suitable candidate. Nimewasikia vinara mbalimbali wanasema scientific boardroom agreement, wengine wanasema tupitie experience kwa kuangalia tu unaweza kujua ni nani anaweza. Which is the formula?
I don't have the formula because the formula will be agreed when we meet. Yeah? It will not be right for me to prescribe a particular formula. Yeah? Even what I've said, my preference is also a formula. Remember? Lakini nimekuwa hata pale kwa kanisa nilisema tujihadhari sana, kwa sababu nyakati hizi tuko sasa sio kama zile za 2002. Hata hiyo maneno imesemekana sasa, sijui scientific sijui nini, I don't know ni scientific gani, ni ya kupanda miti ama ni ya kuweka chemicals pamoja tuone itatoka nini ama ni gani, kwa sababu 2022 sikuona any scientific formula ilitumiwa. 2017 sikuona any scientific formula ilitumiwa. 2013 sikuiona. 207, 2007 sikuona any scientific formula. 2002 hata wakati hiyo ya Kibaki sikuona any formula. Sasa hii maneno imeletwa na watu, na tujue tujihadhari sana, wale ambao ni wapinzani wetu ambao wako katika serikali, wako na mbinu nyingi sana. Tusipojihadhari sisi wenyewe, tuweke tutoe nini, tutoe our own personal ambitions. If we really are serious that we really need to reset this country, because nchi iko katika hali mbaya.
Are you afraid there are moles katikati yenu?
Nchi, nakwambia Liz, nchi iko katika hali mbaya. We must have very, very clear ideas about how to deal with corruption. Because it is, imekita mizizi kila pahali. It has become too much. We must put vitu vikwazo I have my ideas. But sisi kwa sasa siwezi kuzianza kuzitoa kwa sababu sasa nitatoa itakuwa ni Muturi anasema hivyo. Na ujue mimi by 2022 nilikuwa nimetengeza hata manifesto. Kwa hiyo hizi mambo zingine niko nazo. So formula ningetaka sisi wenyewe tuketi, lakini we must have at the back of our mind the idea tuko nayo sio tu uongozi, ni kukomboa nchi. Nchi iko katika hali mbaya. Institutions have been hijacked, umetekwa nyara zote. Bunge limetekwa nyara. Actually, tuseme accountability institutions other than control budget na Auditor General, hao ndio tu wamesimama. Hii ofisi ya idara ya no, what do you call it, DPP, eh? Angalia vile wanafanya. Hata hii anti-corruption, mimi niko na mambo ambayo mimi nafikiria tunaweza kuiangazia.
Kwa sababu ukienda pale kwa EACC hata leo zile mafile ziko huko ni nyingi sana, zimelala huko tu. Unashindwa mnangojea nini?
Kuna kitu unasema kwa tahadhari sana, tusipochunga tunaweza kuwa pia tukajipata tuliingililiwa na pia hizo formulas tumepewa na upande wa wale ambao tunashindana nao. Are you afraid amongst them yourselves kunaweza kuwa pia kuna watu wanatumika katika upande ule mwingine?
Let me not say that because I will appear to be casting aspersions on my colleagues, which is not fair. But we must be alive to that fact. Sijui hizi tayari sasa nimesikia watu wakisema mambo ya opinion polls. Eh? Tayari mimi kutoka nyumbani nimesikia wananchi wanapiga simu, wananiambia, "Oh, unajua mkutano tumeitwa sijui nini, lakini tumeambiwa kukija swali la kuuliza nani, tuweke fulani." Sasa hayo niliposikia hiyo, wananchi wananiambia hivyo, sikashindwa sasa hiyo ndio science ile tunataka kutumia. So you start doing lobbying and then hiyo ndio itakuwa science.
Which is the best formula?
Let me not say because it will not be fair.
But you've been in the political scene.
Let me say it when I say it with my colleagues in a meeting, because to say it now, I think it will be presumptuous. Also, it's also really unfair on them.
Nimemsikia mara sio moja Rigathi Gachagua, kinara wa DCP, akisema I have made at least two presidents na hapa nitahakikisha kwamba tutakuwa na president. Na nikawa nikifikiria, does Rigathi Gachagua have an upper hand katika muungano wa United Opposition?
But he has made what?
Two presidents.
Which ones?
Umemsikia hata wewe mwenyewe. Na nikawa nikijiuliza katika rais mwenye amekuwepo na pia ushawishi wake katika rais mstaafu, labda anasema at least the first and the second nini alikuwa na ushawishi, na pia Rais William Ruto.
Which ones? Because Kibaki? Uhuru?
Uhuru na pia Rais William Ruto.
Well, I don't know. Let me not say it now. Again, it will not be fair.
But at least umesikia hili.
I have my own reservations. I'm a man who deals with facts. Now, maybe let me not discuss that now. I would want Kenyans to, watu, kila mmoja wetu, you judge us by what we say factually and what may be our own imaginations.
Ila amekuwa na ushawishi katika hao marais wawili.
Let me not comment.
Okay.
Let me not comment because Rigathi Gachagua was deputy president. He was deputy to William Ruto. He was named sometimes in May, yeah, 2022. So, and we campaigned with him. We campaigned with him. So let me not say this or the other because kila mtu, unajua kila mtu iko ile kazi, yeah, ako na ubabe wake.
Ana ubabe wake. Okay.
Yeah.
Niruhusu pia niingie katika vyama vya kisiasa pale mlimani. Kuna chama chako ambacho wewe ni kinara DP, kuna DCP, kuna PLP, kuna Jubilee. Katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou Kuna PNU nilikuwa nimeisahau, na vingine ambavyo ni vidogo tu.
Hata kuna PNU. Hata iko ingine inaitwa Mbas.
Nimetaja hivi kwa sasa maanake viko katika United Opposition dhabiti. Na nikawa nikijiuliza endapo hamkushirikiana na mkawa na angalau mgombea mmoja katika ushindani mdogo, uchaguzi mdogo ule wa Ol Kalou, itakuwa virahisi kusikizana pale mlimani katika chaguzi zijazo hapa katika uchaguzi mkuu?
Unajua, bora tu tusikizane kwamba rais atakuwa nani. Kama tukishachagua rais atakuwa nani, mambo hayo mengine ya viti ya ubunge, ya ugavana na mambo zingine, viti vingine, hiyo inaachiwa vyama, vyama vitanyoroshana. In fact inasaidia wakati kuna watu wengi wanashindana kule chini, kila mmoja anajaribu kuleta wapiga kura, supporters wake, si ndio? Wakati wanakuja kumpigia kura, si wanampigia rais?
Sasa kama tunasema ni mtu mmoja tumeacha pale, eh? Wale ambao walikuwa na support watu wengine huko, unajua hata wanaweza sema sisi hakuna haja ya kwenda kupiga kura, kwa sababu ule mtu hapa kwa village, mtu aseme ule mtu ule mbunge nilikuwa nataka kuunga mkono hayuko, ametupiliwa. So wengine wanasema hatutatokezea kupiga kura. Kwa hivyo ni vizuri vyama vyote sisi tutakuwa na macandidates huko, ule atachaguliwa. Na by the way, mimi niko na example hiyo. Tulipoenda 2022 uchaguzi pale Embu County, unaona hii, niko na senator moja ambaye saa zingine watu waelewi yale anazungumza pale Senate. Kulikuwa na ule alikuwa gavana, alikuwa anasimama chama chake ambacho sasa ameuzia Kawira Mwangaza. Kulikuwa na deputy yake ndiye alikuwa candidate wa UDA pale Mbeere North. My former member of parliament yule alikuweko ndiye alikuwa na tikiti ya UDA and he was doing very well kwa opinion polls, alikuwa juu sana. Hata Rais Ruto aliponiambia nipatie hii kijana anaitwa Ruku tikiti, aliniambia huyu kwa sababu hawezi pita, hatutaki kufanya nomination, atasumbua sisi bure. Wewe mpatie tikiti ya chama yako kwa sababu tutakuwa pamoja, wacha aende, atapotelea huko mbele. Atasaidia sisi kuleta wale watu wachache ambao wanamuunga mkono watakuja kutupigia kura.
Kura.
Lakini mimi nikasema oh, atakuwa mbunge wangu na unaniambia nimpe tikiti yangu. Nikasema okay, sawa sawa. Yule kijana alipokuja, huyu sasa Ruku alipokuja, nikamwambia tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi, wacha tuone. Si ndiye alichaguliwa kuwa mbunge na kulikuwa na candidate ya UDA. Wote wawili wafuasi wao walitokezea kuwapigia kura na kupigia Ruto kura.
Ila
So ndio nasema hata wale wa Senate, wale walikuwa naunga mkono wale wengine wote nane, wote wafuasi wao walikuwa wanatokezea kuwapigia kura, lakini pia walikuwa wanapigia rais candidate wetu, kwa sababu tulikuwa mlengo moja.
kura mrengo mmoja. Ila pia Rais William Ruto na kikosi chake cha UDA wamekwama pale mlimani, wanatia nguvu kila siku kupitia mobilization, kuleta miradi mbalimbali. Na nikawa nikijiuliza swala hili la hivi vyama, endapo vyote vitakuwa ni kweli ile nguvu ya wabunge ambayo mnasema mnawahitaji katika uchaguzi mkuu ujao huenda ikadidimia kutokana na hilo.
Haitadidimia kwa sababu hii serikali ya William Ruto iko na script ile ilikuwa na Rais Moi ya KANU. Hivi hivi si walisema walishinda kule Mbeere North November last year. Nimeona juzi wananchi kule wale walikuwa napiga ndebe, walipigia UDA candidate ndebe kule nini nini nini. Nimeona juzi last week, nimeona wengine wao wakilia ati matransformer zile waliletewa zimebebwa, matangi za maji zile walikuwa wamepewa huko zimebebwa, zote sasa ziko Ol Kalou. Kule si wamesoma a lesson. Kumbe ilikuwa tunadanganywa tu. So hii mambo William Ruto wanafanya sasa, hata ile wanafanya Ol Kalou saa hizi. Hii umeona mbunge anapeana pesa wazi. Ati anasema vizuri, jana nilikuja na 1.2 million, lakini nitaenda kuleta ingine kesho nitaleta. Hey, hilo jambo ifikapo 2027 katika uchaguzi, huyo mbunge si atakuwa na yeye mwenyewe atakuwa, kwa Kiingereza wanasema you be fighting for dear life kule Nakuru East, Nakuru Town East.
Na nikawa nikijiuliza pale Ol Kalou, Pale Ol Kalou, United Opposition mna chenu ama mshakubali kwamba hii imeenda?
Kule Ol Kalou sisi kama upinzani kwa sababu tulikuwa tumeambia watu wa DCP na Jubilee waketi wakubaliane, lakini ikaonekana kama viongozi wengine hawakukubaliana, hawakukubali.
Wakutanishe nguvu,
Tukasema basi ingieni. Sasa sisi kama DP tunamuunga mkono candidate wa DCP yule Ol Kalou. Yes.
Na mnaona mkitoboa, manake tayari unaona kivumbi cha siasa ambacho kinaendelea pale. Na endapo mtashindwa, mtaambia watu nini?
Wacha niseme hivi. Well, unajua hata tukishindwa, which we don't think we will, Fairly, on a fair platform, we can't lose. But because government always has its own machinations, like the ones they did in Mbeere North, anything can happen. But vile ile report ambayo mimi napata kila siku kutoka Nyandarua, kutoka hasa Ol Kalou, ni ya kwamba wananchi wamesema wacha tuletewe hii tukule, kama vile wameambiwa na Riggy G, ndovu hapana zikwa na pembe zake. So wanasema wacha tuletewe. Wanasema tuko karibu sana na Kipipiri hapa. Vile tulionyesha KANU kule Kipipiri, sijui ilikuwa 1994 ama 95, wakati ule wanasema tutaonyesha hivi vile vile tulifanya kule. Kama itakuwa ni kura inahesabiwa, kama hakutakuwa mambo zingine. Na ndio tahadhari moja mimi ningetaka kutoa ni kwamba tulimwona Mheshimiwa Wanjiku Muhia akitahadharisha watu, akasema kama wewe si mwenyeji, si mkaaji wa Ol Kalou, usikuje kupiga kura hapa, usikuje. Inamaanisha nini? It is possible. In fact, I know it is doable, and I know it is, the way it is done for people. Even you now, if you are permitted kwenda Ol Kalou, unaweza piga kura. Sababu gani? Hii KIEMS kit ukiweka tu namna hii kidole yako inaonyesha picha peke yake, alafu unapewa ballot.
Lakini
Lazima kuwe na ile kitabu
Ya register.
register ikuwe pale, isikuwe ni kitambulisho peke yake. Kitambulisho na KIEMS kit it is not enough. Lazima kuwe na kitabu, kwa sababu kitabu ndio inaonyesha ni nani mpigaji kura pale.
Niruhusu tumsikie Mkenya mmoja ambaye amepiga simu. Kauli ya kwako, unaitwa nani? Daniel kutoka Kericho, na kauli yako ni gani? Daniel, kauli yako?
Yes. Nasema kiongozi wa DCP amesema ya kwamba yeye ndiye ako na kura. In fact, kikapu yake imejaa. So anatafuta mtu mwenye ako na kura zingine ndiye amchague awe kama kiongozi. Number two, kuna kiongozi huyu deputy president Kindiki. In the event kwamba ye Ruto na Kindiki wanaenda pamoja, hii Mount Kenya huoni Bwana Muturi haitagawika?
Alright, atakujibu mwenyewe.
Haya, number two, jambo yenye amesema sidhani kama ni ukweli, ingawa mimi si mkaaji wa Mbeere, ati transformer itolewe, hiyo ni mtu mwenda simu ama ni nini anaenda kufanya hiyo? Hiyo ni makwala. Hata mimi kama ni mtu wa serikali, that is the stupid, stupid thing somebody can do of the highest order. Sio mzuri. Kama umeweka transformer ama umeweka sikingi ya stima, wacha umeletea raia, pelekea watu Ol Kalou new projects if you have money. And by the way, hii ni kazi ya mbunge, it should not be a government.
Asante sana.
Asante sana, hiyo ndio yangu, labda machache ni waachie wengine.
Asante Daniel ameuliza maswali mazuri. Akasema Riggy G amekuwa akisema kikapu kimejaa ndiye mwenye kura.
Wacha nimjibu tu. Daniel, matamshi ya kiongozi wa DCP mambo ya kikapu ni ile inaitwa kwa kizungu figure of speech. Kwa hivyo msichukulie kama ni kitu ile watu ati kikapu iko pahali watu kura zimewekwa kwa kikapu zimewekwa pahali moja.
In short anasema ndiye mwenye kura nyingi.
Yes, anasema Mlima Kenya sehemu hii iko na kura nyingi, na ni kweli, sio urongo, hiyo ni ukweli, lakini sio akusema, sio kusema kwa kikapu yake. This is what is called a figure of speech. La pili, nakubaliana na Daniel, ni jambo la ujinga sana mtu kutoa transformer, lakini nimjulishe Daniel, as I agree with him, transformer sio moja, Zile zimetolewa kule na nimeona watu wakilalamika different parts of the constituency ni nne.
Yes.
Transformers ni nne na zikapelekwa. Hata wale watu wamesema hiyo, wamelalamikia hiyo, sio mimi. Mimi nimeona tu wananchi wakilalamika, akasema hii mambo gani tunafanyiwa hapa? Kwa sababu wamefuatilia wakakuta ala, wakifikiria zimepelekwa pale Embu pahali wanajua ni karibu, akaambiwa hapana, hizo zimepelekwa Ol Kalou. So nikubaliana na yeye, ni jambo potofu sana kufanya jambo kama lile.
Endapo Mlima Kenya utamaji upate wako upande wa serikali na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ndiye bado atakuwa na yeye katika uchaguzi mkuu wa 27 ambao ni mwaka ujao, mlima utagawanyika?
Hakuna kugawanyika kwa mlima. Mambo ya Kindiki kusema ati as long as anasema anapeleka watu upande ya William Ruto, hiyo yeye mwenyewe pataangukia patupu.
Jana tumeona, hili ndilo swali la mwisho nikikamilisha, tumeona baadhi ya viongozi wanasema it's time for Edwin Sifuna, haswa kutoka Mulembe Nation. Wanasema he is the man to watch for presidency na wanakubaliana na yeye. Linda Mwananchi, United Opposition, mmekuwa mkisema labda mnaweza kutembea njia moja.
We are in constant communication. We are in constant communication with Linda Mwananchi. And na ni vizuri watu wajue, wakumbuke, Senator Sifuna has been very consistent kusema huu si mzigo wa mtu mmoja, ni lazima tushikane na wengine wenzetu ambao wanasema one term. Rais Ruto awe one term. Amekuwa, he has been very consistent, and I think it is good to give credit where it is due. Sifuna has been very, very consistent on that point. Like, lazima tushikane na wenzetu wale wengine ambao wote wanaamini kwamba nchi imeporwa zaidi, nchi inapotea, vijana ndio hao wanashikwa, wanauawa, nini, extrajudicial killings, abductions, forced disappearances, and therefore Sifuna being endorsed by the leaders who met in Trans Nzoia on Sunday is not, for me, I think it's a good thing.
Kwa hivyo hapa mbeleni,
Because Sifuna, and even those members who are there, the people that I saw who spoke there, they are firmly in the one-term movement.
kwa hivyo unataka kusema hapa mbeleni mtakuwa katika sauti moja.
Mimi nina hakika tutakuwa sauti moja.
Nilikuwa niulize the formula yenu kutafuta running mate, lakini najua muda wangu umekamilika. Kauli ya mwisho?
Kauli langu la mwisho ni kusema kwamba mimi kwa maoni yangu ni vizuri Wakenya tuwe tayari na tujue kwamba kampeni za urais zinahitaji mambo mengi sana, na ni vizuri tujue ni nani atapeperusha bendera, kwa sababu lazima tuanze kutengeza teams mingi sana, kutengeza mambo ya hii, mambo ya sheria, hii mambo ya corruption, uchumi, madeni ambayo yengine hata hajulikani imetoka wapi, international community, investors, wanabiashara, hata wale wadogo lazima wajue ni nani ndio waanze kuzungumza naye. Isikue uchaguzi wa rais itakuwa ni political sloganeering kama ile tulikuwa nasema ati bottom up. That's not a philosophy. Hii ilikuwa political sloganeering, na ni lazima tupeane
Umesema muda wa watu kujipanga,
muda wa watu kujipanga ndio waweze kuzungumza na kila mmoja humu nchini na kule nje. Foreign policy, what is our position, investments, what are the regulations, mambo mengi sana, mambo ya afya, mambo ya elimu.
ndio in 100 days kama utapata ukuwa unajua ni kipi ambacho unatekeleza.
Correct.
Asante sana kupata nafasi kuzungumza nami. Najua yapo mengi tu hapa mbeleni tutakuwa tukizungumzia, na ninajua ni mwaka mmoja tuingie katika masuala ya uchaguzi kabisa, na tutakuwa tukiwasikia nyinyi na wengineo wakati ambapo mnaendelea. Asante sana.
Asante pia.
Asante sana mpenzi mtazamaji kuchagua kuwa nasi katika ukumbi wa siasa. Umeyasikia mwenyewe, mwamuzi ni wewe pale nyumbani. Kwa heri kwa sasa. Jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara amekuwepo Karoda Nyamai. Zidi kutegea.